Kwamba umemkariri Yesu kwamba ukiwa na Yesu kila kitu ni nini? Ehe. Lakini wimbo unasema popote na Yesu naweza, alafu ajapo niongoza njia mbaya. Kuna sana kuongoza njia mbaya, lakini bado yupo. Wewe ungekuwa ni mtu ambaye unaongea na Mungu kama vile Danieli alivyokuwa anaongea na yeye, wakati unapewa taarifa ya kwamba unapelekwa katika tundu la simba kwa sababu ya kumwabudu Mungu, tuongee haki kabisa kutoka moyoni, si ungeomba Mungu akuepushie? Naongea na watu una binadamu. Tenda muujiza Baba, simba wasije wakanila, sio wasije, nisiingizwe, vuruga kikao chao mfalme. Unashangaa kikao hakijavurugwa na mfalme amewakubalia, na barua inakuja kabisa apelekwe kwenye tundu la nini? La simba. Mpaka unajiuliza, Mungu wewe si ndio tulikuwa tunaongea na ukasema nitakuwa na wewe? Na unachungulia kule ndani unaona simba wale pale kabisa, wako kabisa, wamekusubiria kwa hamu. Unaweza ukasema, Baba, funga hili shimo, na halifungwi. Mpaka unaingia ndani unatua, ndipo unaelewa ukiwa na Yesu ni furaha. Maana ile ukitua namna hii, mimi sijui, atatusimulia Gabrieli tukifika mbinguni kwamba nini kilitokea, lakini nahisi kwa hisia za kibinadamu huenda Danieli aligeuzwa haraka sana mwonekano wake, akaonekana kama bonge la simba linalotawala. Kwa hiyo walivyomuona tu wakatulia namna hiyo, mkubwa akaingia. Au Mungu alibonyeza ubongo wa simba tup, kale kaeneo kanakohusika na ulaji wa nyama, akakazima, akabusti kakula majani. Kwa hiyo kila wakitazama hiki sio chakula hiki, hiki sio chakula hiki, mpaka saa inafika. Haya nayokuambia yatakusaidia kwenye vita ya kiroho pale unapopitia ugumu kwenye maisha na huoni majibu ya maombi yako. Tulia, ungana na Bwana, endelea kumshikilia. Tunaungana na Bwana kwa njia gani? Ziko njia kadhaa, nitaje chache chache tu nitasema leo. Namba moja, kwa njia ya maombi. Nimesemaje? Kwa njia ya maombi. Unaweza ukahisi kama vile kwa nini usianze na njia ya kumpokea Yesu kwanza iwe ya kwanza? Sianzi nayo kwa sababu walioandikiwa Waefeso sio wapagani, ni waliompokea Yesu tayari. Kwa hiyo kama ni kumpokea Yesu, wameshampokea tayari. Hebu sikia kwenye kitabu hiki, Katika Ulimwengu wa Roho, sehemu ya kwanza, nasoma ukurasa wa 75. 75. Sikiliza. Nasoma paragrafu ya 1, 2, 3, 4. Paragrafu ya 4. Imetupasa tumjie Mungu sio katika roho ya kujihesabia haki, bali kwa unyenyekevu, tukitubu dhambi zetu. Yeye anaweza kutusaidia. Yuko tayari kufanya kwa ajili yetu zaidi ya tunayoomba au kuwaza. Haleluya. Yaani unaweza ukamwomba kitu kidogo, lakini yeye anatenda zaidi ya hapo. Lakini anasema usije kwake kwa roho ya kujihesabia haki. Hapa ndipo nahitaji watu wote mlioko hapa mnisikilize vizuri. Kulikuwa na waombaji wawili, mmoja mtoza ushuru na mwingine nani? Farisayo. Mnakumbuka hicho kisa vizuri eh? Wakaenda katika hekalu. Walipofika pale, huyu mtoza ushuru akaishia hata viti vya mbele hakuja, akaishia kwenye viti vya nyuma kabisa, mtoza ushuru. Farisayo akaenda viti vya mbele, wote wameenda kuomba, na Farisayo akaangalia kule nyuma, akamwona mtoza ushuru. Sikia maombi yake: ninakushukuru Mungu, maana mimi sio kama huyu. Piga picha, yuko namna hii, alafu watu wanasali wanageukia huko. Kwa hiyo wanaomba, nakushukuru Mungu, maana mimi sio kama huyu.
Unajua hili ombi kulitazama utaona kama ni ombi zuri hivi, maana si anashukuru. Ni sawa na wewe umuone mtu wa dhehebu lingine ambalo kwako unaona kama hawajui vizuri hivi, na kushukuru Mungu, mimi sio kama hao. Mwangalie jirani yako, mwambie au inakuhusu. Huku na huku. Yuko kwa njia ya imani. Sikia. Anasema huyu ni mtoza ushuru. Huyu, yani huyu. Hey, sikia. Katika makosa makubwa aliyofanya Kaini ilikuwa ni kile kitendo cha kuwa bize na sadaka ya Abeli kuliko kuwa bize na sadaka yake binafsi. Wengi wanapoingia kwenye maombi wakati mwingine wanaanza kuangalia mambo ya wengine, ni kosa. Jambo la pili, hatujibiwi maombi kwa sababu ya haki yetu. Tunajibiwa maombi kwa sababu ya utakatifu wa Yesu Kristo. Haleluya. Hii inaikazia sana kwa sababu unaweza ukashangaa siku moja unaenda kwa pasta, pasta anakuombea, Mungu anajibu pale pale, alafu ukitoka pale sema, hey, ninadhani huyu ni mtakatifu sana. Nikwambie, kelele zote na miujiza inayofanyika haifanyiki kwa utakatifu wa mtu yeyote, inafanyika kwa sababu ya mmoja tu aitwaye Yesu Kristo. Hata wewe unapoenda kuomba ili ushikamane naye, sikia hapa. Huyu jamaa waliokupushana jana, tukio la jana hii. Hey. Unajua, na mimi namuomba Mungu hapo aendelee kunisaidia, maana huyu mtoto wetu mdogo anayependa kuwa askari aliona hiyo kitu jana, hakulala mpaka nimefika nyumbani. Amegoma. Anasema lazima baba aje nimsimulie, maana kuna maaskari wanapigana hadi raha. Kufika akawai akaniambia, baba, leo nimeona jambazi ametandikwa. Ehe, ulionaje? Anasema yani askari analenga tu, anarusha anakwepa, anarusha anakwepa. Nikatazama. Kwa hiyo unataka sasa, nataka niwe kama yule ili tudhibiti majambazi. Sikiliza, yule bwana alipoingia mle ndani kwenye kile kibanda, baada ya mashambulizi kuchukua muda, kaangalie vizuri, kitu kilichomtoa ilikuwa ni moshi wa kitaalamu. Unaweza kuita bomu, unaweza kuita nini, lakini kile kilitumika kuingiza humo ndani. Moshi ukawa mkali, akashindwa kuvumilia, akafanya nini? Akatoka. Ina maana kama angeliendelea kuvumilia mle ndani, ilikuwa ni shida sana kupambana naye, na huenda angesababisha madhara makubwa kabisa kabisa. Sasa iko hivi, shetani siku zote anapokushambulia anajua kama utaendelea kumng'ang'ania Yesu hakuwezi. Kwa hiyo anachotaka, atatumia mbinu zote atoe tumaini lako katika kumshikilia Yesu. Analitoaje? Ile ukipiga magoti kuomba, chap, cha kwanza anachukua kigoda chake, anakaa karibu na wewe. Na watu wanafikiri kwamba eti ukiomba shetani hakai. Unajidanganya. Kama Yesu mwenyewe Getsemani alitembelewa, sembuse wewe. Hey. Sasa sikia, akichukua kigoda akija pale, cha kwanza kabisa anajua tumeambiwa dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, Mungu anachukia dhambi, ni kweli kabisa. Na shetani haji na uongo wote, anakuja na ukweli kabisa, anachomeka kauongo kamoja shap. Mfano, kwani ni uongo Mungu si anachukia dhambi? Ni ukweli kabisa. Nakwambia Mungu anachukia dhambi, wewe ni mwenye dhambi, si ni kweli umetenda dhambi kabisa? Na ukicheza anakupa na listi zifuatazo, unajikuta automatic tu unamjibu rohoni, ni kweli, kwa kweli kweli, hizo ninazo kabisa. Anajua Biblia kuliko pasta wako.
Maana kama mimi tu nayeongea na wewe nimezaliwa mwaka wa 1900 na utaongeza we mwenyewe huko mbele ujaze. Yeye shetani amekuwa duniani zaidi ya miaka 6,000. Ni expert wa hiki kitabu kuliko wewe. Akishaanza kusema tu Mungu anachukia dhambi na wewe umetenda dhambi, na anazitaja, anaongeza pointi ya pili, anasema na maandiko yanasema yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo mbele za Bwana. Sasa kweli kabisa. Na wewe unapoteza muda wako hapo. Wala Mungu hakusikii. Tena anakukumbusha anakuambia, hii dhambi unayoungama sasa hivi, si ndio ulitenda tena mwezi uliopita? Unamjibu tu, ndio. Na si uliapa kabisa utarudia? Kabisa. Sasa imekuwaje umerudia tena? Ndipo unamuudhi Mungu. Maana tena nakwambia hata ingekuwa ni wewe, mtu anakuomba msamaha, anakwenda anakosea tena. Anakuomba msamaha, anakosea tena. Anakuomba msamaha, alafu anakosea tena. Utafanyaje? Unamjibu shetani tu kwenye akili yako, anambia hata ingekuwa mimi namfukuza sasa. Unamkera Mungu. Mwisho unajikuta unasema kwa jina la Yesu amina. Unaondoka. Ile ukiondoka pale anasema nimeshampelekea moshi wa hatia wa kwanza, nimemuweza. Kwa hiyo hatua ya kwanza anatoka nje ya Yesu taratibu taratibu. Na wewe kweli unakubali kabisa. Na mahubiri yakihubiriwa, hata kama yanaongelea neema ya Kristo kwa kiasi gani, ule upande wa neema huusikii, unasikia upande unaokandamiza tu. Wapendwa, tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Nasema kweli hapo sasa ndio shida, maana mimi imenishinda hii. Sasa unasema pastor, inakuwa kwaje? Iko hivi. Hey, sikiliza. Na mimi nakuuliza dada yangu namsifu, wewe ndio nakuuliza swali. Mtoto wako yule si ni mkubwa vile, ikatokea amejinanili, sawa eh? Na ukubwa wake ule, unashangaa anakuja hii, unashuka wewe uko sawa sawa kweli? Akamwambia niko sawa sawa. Unajua zile aibu eh? Mbona nasikia kitu kama akija kaa sawa. Na wewe ni mzazi, kama unasema hebu ni kabla hujakagua vizuri unakuta vitu vinachuruzika wapi? Na kuuliza swali, unaenda kumgawa? Unaambia chukueni jamani, amenishinda, au unatafuta jalala? Unasema hey. Kilichoko unafanyaje? Unamsafisha. Na baada ya kumsafisha inabidi ukae ujue na ukubwa wake huu, kwa nini amejinanili. Tuko sawa sawa? Kama huyu dada yangu na msifu ana upendo hivyo kwa mtoto wake, uniambie eti Mungu ndiye mbabe ambaye wewe tu ukikosea anakukusanya anakugawa, kwamba mchukueni huyu amenishinda. Sikiliza, hey. Mungu anachukia dhambi sana, hiyo ni kweli, lakini anakupenda sana. Sasa shida tunachanganya dhambi na mtu kwenye kapu hili. Kwa Mungu anachofanya cha kwanza anakutazama, sema huyu alibatizwa, amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini amejinyea. Tuko sawa sawa eh? Mwisho Mungu anasema, "Hey, nitupe mwanangu." Anasema hapana, lazima nimsafishe kwanza. Ngoja nikwambie, cha kwanza unachofanyiwa ukimsogelea Yesu ni kuoshwa dhambi, sio kesi. Wewe mtu mzima kabisa, mbona umenanilii kabisa kabisa, mtu mzima. Anasema njoo njoo, anakusafisha ili ile harufu ifanye nini? Nimeiba dakika 10 na zenyewe zimeisha. Kristo wa neema yote, mbona za wangu zinaisha haraka? Ngoja nimalizie. Anapokuosha ndipo anakuja kuangalia kwa nini na utu uzima wako kiroho bado umejiharibia. Niwaambieni, hata kama umevamiwa na nguvu za giza katika nyumba yako, acha kujivisha hatia ya dhambi zako. Hatuendi kupambana kwa haki yetu, Tunafunikwa na haki ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba msimame. Mashemasi, naomba mje hapa mbele, mweke vyombo sawasawa kwa ajili ya matoleo ya shukrani kwa ajili ya mikutano hii, kwa wale ambao hawakupata fursa ya kutoa na wale ambao wanatamani kutoa kwa hiari. Na mtaniambia kwaya gani ambayo inakuja baada ya hapa wakati wa matoleo haya. Kwa haraka kwaya ikae standby napohitaji kuomba sasa. Utasahau mengine yote, lakini usahau hili. Kinachotufunika tunapoenda kuomba ni damu ya Yesu. Sio haki ya mtu awaye yote, ila ni haki ya Kristo Yesu. Fumba macho tuombe. Baba, asante. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu. Asante kwa sababu ya baraka na fursa ya maombi. Tunapoomba tunaungana na wewe. Tusaidie sana, e Mfalme wa Amani, ili tuweze kuelewa kwamba ushindi wetu unapatikana tunapokuja kwako. Ikiwa ni ushindi wa dhambi, ni pale tunapoungana na wewe, ili utusaidie, ujue, utusaidie kwa nini tumetenda haya ili hali ni watu wazima kiroho. Dawa inatoka kwako, sio kwa mtu mwingine. Nakusihi sana wanaokwenda kutoa matoleo yao sasa ya shukrani, ukapokee shukrani zao, ukawabariki na kuwafunika. Neema yako ni kuu sana kwetu, hatuwezi kulipa unachotufanyia, lakini katika shukrani hizi ndogo zipokee. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Waimbaji, naomba mfanye haraka mje hapa mbele, na wakati huo mnaweza mkaendelea na muda wa matoleo kutokana na makanisa yenu, ili iweze kupunguza yale magoli yenu. Wageni wetu mnaweza mkatolea popote. Kwaya iliyoandaliwa.
Watafuta wasioweza kuomba wamreje Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu ninawapenda. Kuwatafuta wasioweza kuomba wamreje Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu ninawapenda. Kaziona ninataka kufanya, leo hii nimesikia mwito kuwaongoza wasumbukao waletwe kwake Yesu njia.
Iwe dada na msifu kwa.